Mamia ya waombolezaji walihudhuria mazishi ya mwanamuziki wa mtindo wa Ohangla Queen Maureen Ochieng’ ambaye anafahamika kwa jina lingine Lady Maureen. Waombolezaji hao walifika nyumbani kwa mwanamuziki huyo katika kijiji cha Kopanga, Suna Mashariki, kaunti ya Migori. Lady Maureen alizikwa wakati ambapo sekta ya utayarishaji filamu imempoteza mwigizaji maarufu Charles Bukeko almaarufu Papa Shirandula ambaye alifariki leo asubuhi katika hospitali moja jijini Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Safin Achieng' Ouma.
Ni Jumamosi asubuhi katika kijiji cha Kopanga, eneo la Suna Mashariki, kaunti ya Migori. Mamia ya waombolezaji walijitokeza kwa wingi na kukiuka sheria ya kutotangamana kupeana kwa heri za mwisho kwa mwanamuziki maarufu wa mtindo wa Ohangla Maureen Ochieng’ ambaye anafahamika sana kama Lady Maureen.
Wang'ne wayora yora. Agwambo wang'ni obiro.
Hata maafisa wa usalama ambao walipelekwa eneo hilo kuhakikisha sheria za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 zinazingatiwa hawangeweza kutekeleza sheria hizo kutokana na idadi ya waombolezaji waliojitokeza kupeana heshima zao za mwisho.
Nito penja gala gala nyono poya mo. Diki donge penja wuod salata neno penja.
Safari ya mwisho ya Lady Maureen ilianza katika hospitali ya Ojele Memorial ambapo mwili wake ulikuwa umehifadhiwa na kupelekwa nyumbani kwake kabla ya mazishi. Mashabiki wa timu ya Gor Mahia walisindikiza mwili wa mwanamuziki huyo wa mtindo wa Ohangla anayefahamika sana kutokana na nyimbo zake ikiwa ni pamoja na Gor Kogalo.
Abiro nyagi pili manyako nabiro mos. Abiro kawero kanyo galo nabiro mos. Abiro kawero Gor Mahia abiro mos. Agwambo wuo Nyalego mano jagor. Raila patron maro jagor. Amolo patron mano jagor.
Maureen alikuwa shujaa. Hakuna mtu ameimba nyimbo ya Gor kama Maureen. So sisi kama Kogalo tutakuwa tumemiss Lady Maureen sana, na tunasema pole.
Lady Maureen pia amekuwa maarufu kutokana na wimbo wake wa kumsifu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Yawa molodi wa mora. Ani weru chigo nigeno no wunyalego wewa chap chap.
Baadhi ya wanamuziki waliohudhuria mazishi hayo walitoa changamoto kwa wenzao kuzingatia kuweka akiba mbali na kuwekeza.
Naomba wanamuziki wote tukuwe na ile sober mind, eh? Tukipata kidogo tuna invest.
Na mimi ningeomba wanamuziki wote, sana sana wanamuziki wasichana.
Na aliwahi kupata tuzo la Kalasha kama mwigizaji bora kwenye kipindi cha televisheni mwaka wa 2010. Hadi kifo chake, Bukeko amekuwa akiigiza kwenye kipindi cha televisheni kijulikanacho kama Papa Shirandula. Aliwahi pia kushiriki kwenye filamu ijulikanayo kama Nakara mwaka wa 2012. Amemwacha mjane Beatrice Ebi Adega na watoto watatu, Tony, Charlie na Wendy. Kwenye risala zake za rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta amemtaja marehemu kuwa mtumbuizaji mwenye talanta. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya kuorodhesha filamu hapa nchini Ezekiel Mutua amesema marehemu amechangia pakubwa katika sekta ya utumbuizaji. Mbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema Bukeko ameleta furaha na vicheko manyumbani. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.